Unajua Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu alikuwa amebebwa na punda, na watu wakaanza kushangilia, "Hosana mwana wa Daudi." Wanawake wakaanza kutandika kanga zao ili punda atembee. Sasa punda akarudi, hajambeba Yesu. Hajambeba Yesu. Anamwambia punda mwenzake, "Oya, mimi siwaelewi watu. Jana nimepita hapa tu nimembeba Yesu. Walikuwa wamenishangilia na matawi na mitende na vigeregere, na wanawake walikuwa wanatandika kanga zao chini. Mimi unaniona punda huyu, jana nimetembelea kwenye kanga za watu, na punda huwa anatembea huko anajisaidia. Nilikuwa najisaidia juu ya kanga za watu na watu hawaoni problem yoyote. Kila nikijisaidia juu ya kanga nasikia vigeregere, ila leo sijambeba Yesu. Nimepita hapa kimya, mitaani kimya, watu wanasema pukuzeni hiyo punda. Punda mwenzake akamwambia, "Oya, ukiwa hujambeba Yesu wewe ni wa kawaida sana. Usifikiri watu wanakushangilia kwa sababu wewe ni punda. Usifikiri watu wanakushangilia kwa sababu wewe ni rais. Usifikiri watu wanakushangilia kwa sababu wewe ni polisi. Wanakushangilia kwa sababu umebeba ile mamlaka. Mamlaka ile ikitoka, kigeregere kinakoma." Leo yuko wapi Kikwete na kina Kova? Yuko wapi Kikwete na kina Kova? Kova akasema kabisa, wachungaji wa Ufufuo na Uzima wamekamatwa hapo TMJ, wana bunduki, ni wa mafia, wanatafuta kumtorosha Askofu Gwajima watoroke naye, na passport yake hii hapa anatunga. Leo yuko wapi? Alikuwa anatunga kwa sababu wakati ule alikuwa ni punda aliyebeba nini? Amebeba serikali. Sasa serikali ilishashuka juu ya Kova, yuko si Gongo la Mboto mahala, ni wa kawaida. Huu ni ujumbe kwa ajili ya kila mtu mmoja. Unapopewa mamlaka na Mungu, watu wanakuheshimu kwa sababu ya ile mamlaka. Unapopewa mamlaka na Mungu, watu wanakuheshimu sio kwa sababu wewe ni mjanja, sio kwa sababu wewe umesoma, ni kwa sababu ya ile mamlaka iliyo juu yako. Hata sisi watumishi wa Mungu tunaheshimiwa kwa sababu ya upako ulio juu yetu, kwa sababu ya Mungu ulio juu yetu, sio kwa sababu ya muonekano wetu. Yaangalie majira. Raha ya leo sio raha ya kesho. Kiburi cha leo sio kiburi cha kesho. Angalia kwa makini sana. Wako wapi sasa wale waliosema kwamba Gwajima amefariki TMJ? Wako wapi sasa? Yuko wapi sasa? Kikwete yuko Msata, Kova yuko sijui wapi, walisha expire na wao wanafanana tu na mimi, hakuna tofauti. Na huu natuma ujumbe kwa kila mtu yeyote mahala popote. Kama wewe ni kiongozi wa kiserikali, au wewe ni polisi, au wewe ni waziri, au wewe ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu tarafa, nafasi ulio nayo umepewa na Mungu kwa ajili ya muda tu. Kila mtu na wakati wake, kila mtu na saa yake. Leo wewe ndio unastahili kuheshimiwa, wengine tunatembea kwa tabu. Wakati unafika utarudi kijijini kwenu kama wengine walivyoanza. Tenda kwa hekima, tenda kwa busara, tenda kwa akili, tenda kwa maarifa kabla huja expire. Kuna siku inakuja utakuwa wa kawaida sana, utasalimiwa na watu wachache mtaani sana, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, maana Bwana ndiye wokovu wangu na nguvu zangu. Bwana ndiye himaya yangu na ukuu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia nile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lilipojipanga kupigana na mimi la Kova, nalo hapo hapo nilimtumainia Bwana, maana neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake, ili mradi yeye atanisetiri bandani mwake siku ya mabaya. Bwana kwetu ni nguvu na kimbilio na msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Wao watataja farasi zao, wao watataja magari yao, wao watataja polisi wao, kina Kova wale, wao watataja majeshi yao, watataja sheria zao, lakini sisi, narudia tena, lakini sisi, narudia tena, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi, Bwana ambaye hawezi kuexpire, hawezi kupitwa na muda. Wao wamechaguliwa na watu, sisi tumechaguliwa na Bwana. Wao wamepigiwa kura na watu, watu wakifa na wao wanafariki. Wao wameteuliwa na mtu, mtu akikasirika anawafukuza, lakini sisi tumechaguliwa na Bwana, tumepakwa mafuta na Bwana, tumeinuliwa na Bwana. Kesho tupo, wiki ijayo tupo, mwaka ujao tupo, miezi ijayo tupo, miaka 10 ijayo tupo. Hebu wapigie kelele, waambie tupo.